Wanawake walio katika umri wa kuzaa kulingana na Shirika la Afya, Wizara ya Afya, ni miaka 15 hadi 49. Kumbuka pale miaka 10 hadi 19. Kwa hiyo kuna 15 mpaka 49, na maana kuna vijana ambao katika ule umri wako katika umri wa kuzaa. Lakini hata ambao bado hawajafika katika umri wa kuzaa, nao wanatazamia kuingia katika umri wa kuzaa kwa sababu tayari wameshabalehe. Na kwa sababu tumesema ni kipindi cha mpito kutoka utoto kwenda utu uzima, kuna mabadiliko mengi ya kimwili, kiakili, kisaikolojia, ambayo hayo nayo yana mahusiano makubwa na lishe. Kwa mfano, mabadiliko ya mwili, misuli ya mwanaume inakoma kama ni kijana balehe wa kiume, kwa hiyo anahitaji calcium kwa wingi. Kijana balehe wa kike anaenda hedhi kila mwezi, kwa hiyo anahitaji madini chuma kwa wingi, anahitaji vitamini kwa wingi na virutubishi vingine. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa kati ya mabadiliko ya huyu kijana na lishe. Ndio maana tunachukulia kwamba kijana balehe ni kundi ambalo limekuwa likisahaulika kwa miaka mingi, tukiwafikiria zaidi watoto, wanawake wajawazito, lakini tumekuwa tukiliacha hili kundi. Lakini ni kundi la katikati ambalo pia linakwenda kumtazamisha mtoto, kwa sababu atakapopata ujauzito, maana yake anategemea atoe mtoto ambaye huyu mtoto, kama tumeangalia somo la siku 1000 kwamba ni tangu tumboni, ina maana yule binti anatakiwa awe katika afya nzuri, awe katika lishe nzuri kabla hajapata ujauzito. Kwa hiyo ina maana tukimuacha tukaenda kumwangalia mwanamke aliyopata ujauzito, ina maana mtoto pia tumeshamwathiri. Siku 1000 kuna kipindi pale cha ile miezi 9 tumemuacha. Kwa hiyo tunatakiwa tumhakikishe huyu kijana yuko katika lishe nzuri, afya nzuri kabla hajapata ujauzito. Kwa sababu atakapopata ujauzito tayari ile siku ya kwanza tu inaangalia maisha ya yule mtoto. Sasa kuna changamoto nyingi mbali na hizo ambazo sisi katika utekelezaji, utendaji kitaifa labda tumekuwa tukiwasahau, lakini sasa hivi afua nyingi sana za lishe zimetambua kwamba ni muhimu kuwagusa hawa vijana balehe. Na mbali na hiyo wanakutana na changamoto nyingi sana mbali na hizo za kiafya. Kiangalia ni kipindi ambacho pia vijana wanakuwa wengine katika tabia za nataka kuwa modo, sitaki kula mboga za majani, nataka kula chips kuku tu, soda na Coca-Cola, na tunajua ukichanganya iron na hizi vinywaji ambavyo vina nicotine, caffeine, Coca-Cola na soda, kunakuwa kuna kuzuia ufyonzwaji wa yale madini chuma, na huyu tumemwangalia kwamba anahitaji madini chuma kwa wingi. Kwa hiyo mbali na hizo ambazo tunasema tumesahau kwenye utendaji, utekelezaji, intervention za vijana balehe, lakini pia na wao wenyewe binafsi wana changamoto nyingi katika mtindo wa maisha wanaoishi: unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara, bangi, madawa ya kulevya, mihemko ya kimwili. Kwa hiyo hatimaye inawapelekea kupata mimba za utotoni. Kwa hiyo endapo atapata mimba za utotoni na hawana afya nzuri, hawana lishe nzuri, ina maana tayari yeye peke yake ameathirika, kwa sababu ataenda kujifungua akiwa na madini chuma kidogo, damu imepungua, lakini vile vile kwa mtoto ambaye tayari yuko tumboni, naye tayari ameingia katika kile kipindi cha siku 1000 kutazamiwa kwamba aidha ana udumavu au hana udumavu. Kwa ni kipindi ambacho tunatamani sisi kama wanahabari tueneze elimu kukabiliana na hizo changamoto za hao vijana balehe, hasa tukihusishanisha na lishe, lakini tukitazamisha pia taifa la watoto ambao watazaliwa wenye afya nzuri. Sasa huyo ni kijana balehe ambaye tulikuwa tunamwangalia, lakini hapo hapo tuna wanawake walio katika umri wa kuzaa, ambao hapo ndo hiyo, mbali na hiyo inaenda sasa, tunachukua ile miaka 10, 19, lakini tunaendeleza mpaka miaka 49. Kwa hiyo hao nao wana mahitaji mengi ya kilishe. Katika jamii yetu ziko tamaduni ambazo zina mchango mkubwa katika kuhamasisha lishe iwe Nzuri. Nikikupa mfano, labda kuna baadhi ya sehemu ambazo wanasema mama mjamzito asile maini, wakati tunaona kwamba maini ndiyo chakula cha msingi kwa ajili ya kumpa afya huyu mama. Kwa hiyo hizo nazo ni namna gani tutakabiliana na hizo? Sisi kama waandishi wa habari tuna nafasi kubwa sana ya kufanya, kwa sababu ni elimu tu ndio inayotakiwa kuwatoa wale kutoka katika mabadiliko ya kwamba hichi unachoamini sicho. Mmeshawahi kusikia kwamba nikila limao na kausha damu? Na wengine mpaka sasa hivi wanakuambia mtoto atakauka damu kwa kula limao, au ukimpa limao mama mjamzito atakakosile. Ukienda jamii zile za wenzetu kule wengine, ukila mayai mtoto atakuwa mkubwa, utashindwa kujifungua. Kumbuka mama mjamzito, ule uzito tunaosema ni ongezeko la uzito. Mama mjamzito anatakiwa aongezeke uzito, ambao tunasema ni kilo ngapi? Angalau kufikia kilo 9 katika kile kipindi. Sasa unakuta kuna mabadiliko, kuongezeka kwa uzito, kwa maana ya viungo vya mtoto vinakuwa, yani mtoto anatakiwa kue. Anapozaliwa na uzito pungufu, manake hilo ni tatizo la kiafya, ni kigezo mojawapo, kiashiria mojawapo cha kuangalia kama mtoto amezaliwa katika hali nzuri. Kwa hiyo endapo atazaliwa na uzito pungufu, manake atakuwa amezaliwa katika hali ambayo sio nzuri. Sasa kama atakuwa haongezeki uzito, si ni tatizo? Kwa hiyo ina maana hawa hizi mila anazotaka kusema ni zinachangia sana kwa kiwango kikubwa kwenye jamii. Ukienda kule kwenye jamii husika, nenda kanda ya Ziwa, nenda huku Mtwara, nenda sehemu nyingine zote, kila mahali wana mila na tamaduni potofu ambazo zinafanya lishe ya hawa wanawake wajawazito, vijana balehe pia zisiwe nzuri, lakini pia na mitindo ya maisha ambayo hasa inawaathiri hawa vijana balehe. Kwa hiyo tunaomba katika kipindi hiki hakina tujaribu kuangalia hivyo, tujadili kwa upana wake kwenye uhusiano wa lishe pamoja na tabia na mabadiliko ya vijana balehe, tukijaribu kupata picha ya ujumla kwenye jamii yetu, vitu gani ambavyo vinaathiri na tufanye nini ili kuweza kutatua changamoto hizo. Asanteni kwa kusema.